Wana Jubilee hoye! Jubilee mbele pamoja, Jubilee. Alafu nitawasalimu kwa Azimio. Azimio, Azimio. Basi salamu nyingi kutoka wana Wiper kwa ndugu yetu Rais wa awamu ya nne wa Jamhuri ya Kenya na ambaye pia ni kiongozi wa Jubilee na ambaye pia ndiye mwenyekiti wa coalition yetu Azimio, ndugu Uhuru Muigai Kenyatta. Tumekuja leo kimakusudi kabisa, hata kama hatukukaribishwa tungekuja, lakini mwaliko wenyewe ulitoka kwa sababu tunajua kwamba kikao hiki cha leo kina umuhimu mkubwa kabisa katika historia ya nchi yetu ya Kenya. Vile wenzangu wamezungumza, haswa Mheshimiwa Eugene juu ya katiba rights chini ya katiba yetu, katiba 2010, na vile vile Opiyo Wandayi waligusia swala hili vizuri zaidi. Naomba nikariri kwamba under Article 38 there are certain inalienable rights. One such right which is inalienable is a right to self-determination, recognized as such worldwide, even under the UN Charter. And so, under the African political rights as well, and this is an active member as a country, you cannot deprive a Kenyan of their inalienable right, and one of which is the right to hold political opinion. Nitarudia kusema kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta astaafu na asahau mambo ya siasa, na mimi am older than him. What are you telling me? Azimio, Azimio, Jubilee. Because this is it. We freedoms which are not even negotiable under our Constitution 2010. That's why we came. Tumekuja ndugu Uhuru na ndugu Raila, my sister Martha, my brother Eugene, my brother Wajackoyah, and our brother Gideon Moi ascend Wainaina. Wainaina kuja hapa bwana. Nadhani atasema tutingize. Atasema tutingize so that you can know familia ya Azimio tuko pamoja. I don't know whether you want to bring that greeting ama sema hiyo namna moja tu, 1 minute. Ni Secretary General wa KANU. Do you have the voice? Please come. Kama Gaucho alitumia hata Wainaina atumie bana.
Asanti sana. Mimi kwa majina naitwa George Wainaina na mimi ndio Secretary General wa chama cha KANU. Na nimeleta salamu ya chairman wangu Bwana Senator Gideon Moi. Na sababu mimi na Bwana Kalonzo chama cha KANU tuko kwa Oka ambao tuko Azimio. Nataka kusema tuko Azimio ndani. Lakini kabla sijakaa, Bwana Mheshimiwa, ningetaka kuongea na hii watu yetu. Twarie. Yambe njũrie atĩrĩrĩ, tondu he hĩndĩ ĩmwe twathiũrũrũkaga na Moi aritaĩte tũkĩbinga gatiba rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩithia twarĩithagia. Rĩrĩa tũrarĩ na Kĩbakĩ tũkwa mũrĩithi tũkĩmuoera kura rĩ, nĩ ngobu tũrahũraga. Na rĩu ũrimũ ũyũ ithuĩ twĩ naguo tũhana andũ a rũrĩrĩ wa kuga atĩ Mheshimiwa Uhuru aikarage mũciĩ rĩ, tũrenda aikarage mũciĩ ekage atĩa? Tũrenda aikarage mũciĩ ekage atĩa? Arege gũkorwo na ithuĩ tũhinyĩrĩirio ũguo tũhinyĩrĩirio ũmũthĩ. Ĩtiguo? Mũthuri njamba, ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ona maĩ me gĩko nĩ mahoragia mwaki.
Hiyo ya mwisho ni anasema maji ina, unaona nimeelewa. Na hiyo ni ya kindani ya Wagikuyu ndugu zetu. Basi kwa kifupi, kwa sababu leo ni siku ya Jubilee, asanteni tena kwa kusimama imara. Ndugu Raila na Sister Martha wakija hapa ataelezeeni kwamba sisi tulikubali kwamba kuwe na bipartisan talks, lakini leo mtu anaitwa Bungei amepita mtihani kidogo. Tulikuwa tumemwekea a very serious mtihani, aje afuruge kikao hiki. Tomorrow tungekuwa tuambia watu wetu watoke hiyo kitu inaitwa bipartisan na turudi mitaani, lakini akasema hapa ameleta ulinzi mkubwa, na ni heshima, kwa sababu huwezi kumdhulumu rais wa nne wa awamu ya nne ya Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo heshima kidogo hapo, tunaweka tiki kidogo, lakini sikiliza, sema mtu amsomee vizuri, hata Inspector General Koome asome katiba, because this country can never go backwards. Hawajui kusoma, tutamwambia Gaucho asomee, because kama hawajui ni bahati mbaya sana kwamba kwa mfano huwezi kurudisha Kenya kuwa a single party dictatorship. It can never happen. So from today, mimi natoa maoni yangu kama ifuatavyo. If you want bipartisan talks to continue, from today, those who have left Jubilee, na tukija njiani, Mheshimiwa Rais, tulikuwa tunasikia majina yakisomwa na shujaa Mheshimiwa Kioni, akasoma wale ambao wametoka kwa hiari yao. Kama wanaheshimu multi-party democracy, wakubali kwamba sasa kuwe na by-elections kwa mahali ambapo wanawakilisha, kama vile Raila alifanya one time alipotoka, I think Ford Kenya, alienda NDP na watu wa Kibera ama Lang'ata that time wakafanya by-election. Hii ndiyo heshima ya katiba yetu. Lakini tukisikia kutoka hapa kwamba Kenya Kwanza wanasema wataenda wafanye wale wengine ambao wamejitimua kwa chama wafanye delegates yao, wajue hakuna bipartisan talks. Sisi tutaachia hawa wajue they don't believe in plural democracy. Tutajua hiyo wazi. Kwa hivyo vile walimtoa Keynan, wakasema because alikuwa one of us kwa Azimio, wakamchukua wakamweka kwa timu yao, wakaheshimu vile wananchi walivyokuwa wakizungumza, wakamtoa, basi tukarudi kwa meza. Vivyo hivyo, kama wanawapenda hawa sana, waingie kwa Kenya Kwanza, whichever party they want to belong to, waende kwa by election, tukutane kwa wananchi. Wangapi wananiunga mkono? Asanteni sana. So this is serious. This is such a critical meeting. If we all believe in the future of democracy in this country. At this particular time, mimi na hesabu kwa sababu nimeona kwingine demokrasia ikidhulumiwa, mniruhusu, nimesikia on BBC radio ama television na CNN, watu wa Pakistan, watu zaidi ya 10,000 wameshikwa, wamewekwa ndani kwa kujaribu kudefend Bwana Imran Khan na demokrasia. Wanashikwa jeshi, army, kila kitu. It is like they were in Nairobi wakati vita vya pipeline vilivyotokea, when an attempt was made on the life of our brother Raila Odinga. We cannot allow this country to go back one inch. Kama vile Mzee Kenyatta one time alisema wakati wa Shifta War, alisema in Arusha, not an inch of Kenyan soil. We are going to say, not an inch of the gains you have made in terms of democracy will be ceded to anybody, because the Constitution reigns supreme.
Na kwa hivyo mambo haya mimi nawapongezeni tena sana. Mimi nitalala leo. Nitalala because if they hear, if they have ears to hear, wamesikia. Na kama hawana, basi they will have. I want to invite you, ndugu Uhuru na Azimio, sorry, na Jubilee, of course led by our brother Raila. We are going to have a big town hall kama hii on Saturday. Walikuwa wakisema wakitoka Northlands wataenda kuiba mbuzi yangu kidogo Yatta, lakini walirudia njiani kwa sababu kuna mtu alituma text message akisema mkienda huko Yatta kwa Kalonzo, kwanza mjue hamtatoka huko. Na tena mkijaribu mjue mtakuwa slaves, kazi yenu ni kufanya fencing na kulinda hiyo mbuzi na kondoo. Wakaogopa hakufika. Nikasema kuna malaika wanalinda, kuna malaika analinda nchi hii, na nchi hii kamwe haitarudi nyuma. Kwa hivyo mimi nakushukuru sana ndugu, because honestly you cannot touch the political rights of any Kenyan. And I'm told this matter was actually even canvassed before the courts of law. Kwa hivyo waache kutisha watu. We all belong to this country. We, those who believe Kenya is a limited liability company, wajue that Kenya is for every Kenyan. Haiwezi kuwa ni Gachagua kusema you belong to his company and therefore you get dividends only to watu kama hawa. Mungu amefanya maajabu yake akawafichua mpaka onekana pengine hata hawakuenda shule properly. You cannot talk like that in a day and age as this, and you stand and poromoka na maneno kama hayo, unahitaji maombi. So when I see some of the leaders there kama Sister Shebesh na kuona anasema wonderful, na team ambayo mmechukua mamlaka yenu, I allow me to address a lady called Anne Nderitu, a lady I have respect for. Usikubali, because that should be an independent office. Usije ukadhulumiwa waambiwe oh, ati hao wanaenda kotini. My brother, kuna rafiki moja anaitwa Peter Mwathi, former MP for Limuru. Tunaitana mwana iya. Mwana iya wakienda kotini, kuna bipartisan ya nini? Because this is one of the conditions ambayo tumesema that we will not allow aggression against registered political parties. And Jubilee is a main political party. So we will not allow that. That is, to me, an absolute minimum. If they touch Jubilee kwa kwenda kwa mahakama na nini, we all know these other guys. We wish them well. The least they can do, form their own party, disappear huko, tuende tukakutane na wananchi. Kwa hivyo mimi nimeongea sana ndugu Kioni, na huyu bwana huyu ni generali. You have a general of a secretary general. So again, karibuni Yatta delegation ya Jubilee. Of course, you'll be hosted by Wiper, and our brother Raila will be there as our leader, and my sister Martha. Mother likes to say I must always slaughter a goat for her. I'll make sure I do so. May God bless Kenya. May God bless Jubilee. Amen. Thank you.
Makofi tena kwa naibu wa rais Mheshimiwa.